Eneo hili lililobaki tumebuni sehemu ya kujenga magorofa ambayo yatakuwa ni magorofa, tutakuwa na zaidi ya magorofa 14. Tunaanza kwa awamu, na awamu ya kwanza ndio hii mnayoiona, ambao tutakuwa tuna magorofa 6 tutajenga hapa. Magorofa 6 ambayo yatakuwa na nyumba 66. Ni nyumba za vyumba chumba kimoja, vyumba viwili na vyumba vitatu. Eneo hili tumelibuni ili kuweza kuwapatia makazi watumishi wa umma na wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii ili waweze kupata makazi katika eneo hili na tuweze kulitumia vizuri ili watu wengi waweze kupata nyumba katika maeneo haya. Hizi nyumba tunazijenga sisi wenyewe Watumishi Housing kwa kutumia kampuni yetu ya ujenzi ambao sisi ni wajenzi daraja la kwanza, lakini vile vile sisi ni washauri elekezi. Kwa hiyo kazi yote imefanywa ndani ya Watumishi Housing, kwa sababu haya majengo sio kwamba yanaenda juu sana, ni majengo ambayo yanajengwa ya kawaida, lakini tutatumia nguvu za kwetu sisi wenyewe, watumishi wa kwetu, mainjinia wako hapa, watafanya kazi ya kujenga, watajenga ili tuweze kupata nyumba zenye ubora mzuri na watumishi waweze kukaa sehemu ambazo zinafikika na sehemu wanazoenda kufanya kazi. Kwa hiyo kwa msingi huo tunawahimiza watumishi kwa sasa, kwa sababu tayari kama mnavyoona misingi tayari imeshaanza kujengwa na ujenzi huu tunakaribia kwamba utatumia miezi 12 ili kukamilika awamu ya kwanza, na awamu ya pili itaanza haraka iwezekanavyo baada ya kukamilisha eneo hili. Kwa hiyo tunawahimiza watumishi wa umma kuja kuchangamkia kuzinunua hizi nyumba. Hizi nyumba tutakuwa tunaziuza na ziko kwenye mfumo ambao ziko kwenye mtandao wa kwetu. Ukaingia kwenye mtandao utaziona, utaomba mle ili uweze kupata nyumba. Na bei zake zote elekezi ziko mle, na ukubwa wa nyumba na saizi zote ziko kwenye mfumo. Lakini kwa kueleza tu kwa kifupi kwamba nyumba hizi, tukisema nyumba ya chumba kimoja inaanzia square mita 35, lakini zipo zinazokwenda mpaka eneo kubwa la square mita 100 kwa hizo nyumba za vyumba vitatu. Kwa hiyo ni nyumba nzuri na sehemu ni nzuri ambayo inafikika, ina miundombinu yote, ina maji, ina barabara, ina umeme ambao upo na maendelezo kama mnavyoona yanajengwa na taasisi za serikali zinajenga. Jengo hapo linalojengwa karibu hapo ni jengo la Kamishna ya Umwagiliaji, Tume ya Umwagiliaji. Kwa hiyo ni karibu, ni maeneo karibu sana ambao ni sehemu nzuri ambao watu wanaweza kaishi. Na huku nyuma katika hizi nyumba 167 ambazo tumejenga, wanufaika wengine ni chuo cha UDOM ambao wafanyakazi wake nyumba zaidi ya 30 tuliwauzia hapa. Kwa hiyo tunawaomba watumishi wa umma na wanachama wa mifuko wachangamkie fursa hii. Hizi nyumba zitaanzia bei kati ya milioni 45 mpaka 190.